Nimeona ni vizuri niongee na nyinyi. Ninajua si rahisi sana kupata muda aliopata wenzetu katika vyombo vya habari, lakini nina imani kwamba vitafika. Kwanza nipende kusikitika sana na maamuzi yaliyofanyika jana ya kamati ya rufaa ya maadili. Walipokuwa wamekaa siku 7 wanaandika hukumu, nilidhani wanaandika hukumu ya maana. Kumbe kilichofanyika mule ndani ni kwamba walikaa pamoja kuandika ile hukumu. Mlalamikiwa na mwamuzi walishiriki pamoja kuandika ile hukumu. Na nasema hivyo kwa sababu nimeangalia mwanzo mpaka mwisho wakati anaisoma, nikagundua yaliyokwenda kuzungumzwa pale sio yale ambayo tuliyazungumza siku ya rufaa. Na amekuwa ya kiushabiki zaidi kuliko ya kisheria. Kwa sababu kisheria ni kwamba mnapokwenda kwenye rufaa mnazungumza yale mambo ambayo mliyazungumza katika hatua ya awali na yale mambo ambayo mmeyazungumza kwenye rufaa. Lakini nikasikitika sana kuona jana mtu ambaye anaitwa msomi anaingiza mambo ambayo hata sio sehemu ya kesi ile. Nia tu ni kuambia wananchi kwamba huyu mtu ni mbaya kiasi gani, ni mhalifu kiasi gani. Ndicho alichokuwa anataka kujaribu. Na kinachonisikitisha ni kwamba nilivyomsikia anasema kwamba walichukua muda kujiridhisha. Yaani wamechukua muda mrefu sana kujiridhisha. Lakini sasa amejiridhisha kwa mambo yapi? Kwa sababu nitakupa mfano mdogo. Jana amekwenda mpaka mbali anazungumzia habari ya kesi ya Simba kwamba iko Kisutu inaendelea. Anasahau kabisa. Angeenda Kisutu pale akauliza kama ile kesi ipo. Yaani ni uongo tu, mtu anasema uongo. Ile kesi ya Kisutu wanaojua ilifutwa tangu tarehe ngapi? Ilifutwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2017. Hii hapa. Ilifutwa. Na magistrate Mkeha tangu mwaka 2017 mwezi wa 4. Leo wakili anasema kwamba kuna kesi Kisutu wakati haikuwa issue mbele yake. Sasa kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba kesi nzima hii imekaa kimkakati, na nadhani walijisahau wakifikiri kabisa kwamba mimi nilikuwa na matumaini kwamba nitashinda kwenye ile kesi. Wangeandika tu mistari miwili. Kwa sababu kwanza hata kupokea rufaa yenyewe walikuwa wanakimbia. Sasa kama kupokea rufaa unakimbia, utaisikiliza kweli? Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba nimemuona wakati anasoma hukumu, nasubiri kupata hukumu. Baada ya hapo tutajua nini la kufanya. Ninasema hivyo kwa sababu sikubaliani na ile hukumu. Kwa kuwa sijaipata, nimemsikia, nimemuona wakati akisoma kwenye television, lakini mimi kimsingi sikubaliani na ile hukumu. Sasa basi, tatizo tulilonalo ni moja kubwa sana ambalo Watanzania ningependa walifahamu. Jambo zima hili, jambo hili ambalo limekuja sasa hivi mbele ya TFF sio jambo la kimpira. Hili si jambo la kimpira hata kidogo. Na kwa jinsi ambavyo hukumu yao waliitoa jana, sio jambo la kimpira. Limeondoka katika mpira, limekwenda kwenye engo nyingine. Limekwenda katika maisha ya mtu, limekwenda kwenye kuchafuana majina, limekwenda kuonekana mtu ni fisadi, limekwenda kuonekana huyu mtu hafai kwenye jamii. Si tena la kimpira. Kwa hiyo napenda tu Watanzania waelewe kwamba hili jambo sio la kimpira tena. Limeondoka katika engo ya mpira, limekwenda katika engo nyingine.
Sasa basi, kwa mujibu wa Ethics Code kipengele cha 74(4) cha TFF kinasema hivi: maamuzi ya kamati ya maadili ya rufaa ni final na hayatajadiliwa na chombo kingine chochote. Yeah. Ni final na haitajadiliwa na chombo chochote kwa mujibu wa Ethics Code. Kwa mujibu wa kanuni za CAS, ibara ya 48 inasema hivi: ukitaka kwenda CAS lazima uonyeshe provision of the law, kipengele cha sheria kinachokusema kwamba wewe unaweza kwenda CAS. 48 hii hapa ya CAS inasema ili uende kwao lazima uonyeshe kipengele cha sheria kinachosema kwamba usiporidhika na maamuzi ya kwenu utakwenda CAS. Ibara ya 74 taratibu za rufaa zinasema kwamba kamati ya maadili ya rufaa ni final na haitakuwa monitored na chombo kingine chochote. Sasa tunabaki katika njia panda. Tunabaki katika njia panda. Wakati huo huo tuna sheria ya Baraza la Michezo ya Taifa, ambayo sheria ya Baraza la Michezo ya Taifa ina utaratibu wake. Lakini ukienda huko utasema serikali imeingilia TFF. Kwa hiyo sasa tunabaki katika mazingira ambayo nchi kama nchi, mtu unapokuwa unakuwa aggrieved na hivi vyombo, unakuwa hujui uende wapi, kwa sababu njia zinakuwa zimefungwa aidha kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Sasa tunachokifanya sisi na timu yangu ya wanasheria, tunaangalia kwa makini sana hizi sheria zilizopo ili tutafute avenue ipi itakayotufaa kutafuta haki. Nipende kuhakikishia tu Watanzania kwamba mimi nimesikitika sana na yale ambayo yalisemwa jana, kwa sababu wakili ameamua kuwa muongo. Ameamua kusema uongo hivi hivi. Na hii inathibitisha hata siku ile hukumu ya kwanza ya kamati ya maadili, walichoita kuambia waandishi wa habari na kilichoandikwa kwenye hukumu ni vitu viwili tofauti. Walisema maneno mengi sana pale kwa waandishi wa habari, mengi mno. Lakini kwenye hukumu kilichoandikwa sio kilichosemwa pale. Na nina hakika yaliyosemwa pale jana mengine hayatakuwa ndani ya hukumu, kwa sababu hayakuwa sehemu ya rufaa. Na kama hayakuwa sehemu ya rufaa hata yaandika. Ndio maana jana tuliomba pale pale, wakili wangu aliomba nakala, akaambia tuwezi kukupa mpaka ukaite barua. Sasa mmeshamaliza, mmesaini, nakala ipo na mwenyekiti anamtambua wakili wangu. Okay, ameshaandikia barua. Jumatatu tutafuata hiyo hukumu. Tutaipata Jumatatu hiyo hukumu, na baada ya hapo tutakuwa tumeshaamua, na baada ya kuisoma kwamba sasa tunafanya nini. Nipende tu kuhakikishia kwamba tutatumia kila nafasi iliyopo katika nchi hii kuhakikisha kwamba rufaa yetu inaendelea. Hatuwezi kusimamia njiani kwa sababu ya kikundi cha watu wachache ambao kwa maslahi yao na kwa interest zao wanafikiri kwamba wanaweza wakawazuia wengine wasifanye shughuli ambazo ni halali. Wakili wangu amezungumza hapa, kamati zimebadilishwa. Unajua, unafika mahala mtu mpaka unasema uongo unasahau kwamba kuna vitu kama hivi. Hili ni jarida la TFF. Hili ni jarida la TFF, limesainiwa na viongozi wakuu wa TFF. Lina kamati humu zimetajwa.
Mwenyekiti ni nani, makamu mwenyekiti ni nani. Hizi hapa, hizi humu. Leo mwenyekiti wa maadili anasema makamu mwenyekiti wa ile kamati hakuwa fulani, wakati kuna evidence za kutosha. Press release namba 350 ya tarehe 22 iliyotolewa na TFF mwezi wa 8 ilionyesha kikao cha kamati ya utendaji tulichokaa tukateua hizo kamati ipo. Leo mwenyekiti anasema kwamba nimeongea na secretariat wamesema makamu mwenyekiti ni fulani. Hivi inawezekana? Ndio maana tunasema kwamba hatutaki kwenda sana kwenye details za kesi. Details za kesi tuliziargue pale, lakini mwenyekiti hakuzijibu jana. Na alitumia ujanja tu. Anasema wenzetu kifungu namba fulani fulani, hasemi kinasema nini. Angekuwa anasema kinavyosema, watu wote wangejua kinachozungumzwa ni nini. Lakini anasema kifungu namba fulani na fulani, alafu asemi. Kile ambacho anataka kukitumia yeye ndio anakisoma. Sasa napenda kuambieni ndugu zangu, naomba tuwafikishie Watanzania ujumbe. Sisi bado tupo, tutaendelea kuwepo na tutaendelea kutafuta hii haki. Naamini mwisho wa siku haki itapatikana. Naamini kabisa kabisa kabisa, kwa vyombo vyote vilivyoko hapa Tanzania tutapata haki. Asanteni sana. Maswali?